Leo tutaendelea nalo na kichwa kinasema kwamba siri ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya mafanikio yako na siri ya mafanikio yangu. Sema siri ya mafanikio yangu. Siri ya mafanikio yangu. Kuna siri ambazo zipo ili mtu apate kufikia mafanikio. Kwa hiyo zile siri tutapata kuziona katika siku ya leo, maana sisi ambao tunamtegemea Mungu, zipo siri tusipozijua hatuwezi kufanikiwa, lakini tukizijua tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ndio maana siku ya leo neno hili limekuja kwa ajili ya kupata kusikia ili tupate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ambayo tunayataka ni mengi mno mbele za Mungu, lakini yako ambayo hatujayatenda bado, ambayo yanasababisha tubaki hivi tulivyo, tusiendelee mbele, tusipokee baraka zetu, kwa sababu kuna mambo ambayo Bwana anataka tuyafanye ili tupate kufikia zile baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza na ile sura ya 2 na mstari wa 2 hadi ule wa 4.
Nitasoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 2 hadi wa 4 katika jina la Yesu Kristo. Mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamalo. Mlango mstari wa 4. Ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli na kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Daudi aliongea na mwanawe Sulemani akimuhusia kwa habari ya mafanikio yake katika ufalme wake. Akamwambia kwamba mimi ninakwenda njia ya ulimwengu wote, basi usimame kuwa hodari na ujionyeshe kuwa mwanamume, usimame katika sheria za Bwana na hukumu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi alimwambia mambo yale ambayo yeye aliyajua kwamba alifanikiwa katika ufalme wake kwa sababu alitembea katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akamwambia kwamba basi ujionyeshe kuwa mwanamume, usimame katika mausia ya Bwana ili upate kufanikiwa kwa kila utazamako na kila uendapo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo tunayatazamia kama Wakristo tufanikiwe katika utumishi wetu, katika Ukristo wetu, lakini kuna mambo ambayo bado hatujayaacha na bado mengine hatujayafanya ili tupate kufanikiwa mambo ambayo Bwana amesema katika maisha yetu. Daudi akajua kwamba Sulemani akifanya yale ambayo anataka kuyafanya yeye kwa akili zake, kwa cheo chake, hataweza kufanikiwa katika ufalme wake. Ndio maana akamuhusia kwamba mimi ninakwenda njia ya ulimwengu wote, basi baki katika sheria za Bwana, tembea katika sheria zake, katika hukumu zake, ili upate kufanikiwa kwa kila ufanyalo na kila utazamako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, neno la Mungu limekuja mchana wa leo kutaka kutuambia kwamba tuna matazamio mengi ambayo tunatazamia katika maisha yetu tupate kufanikiwa, lakini kuna mambo ambayo bado hatujayatenda yanasababisha tubaki tulivyo, tusipige hatua moja kwenda nyingine, tunabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuzishika hukumu za Mungu ni jambo kubwa mno. Kutembea katika sheria za Bwana ni jambo ambalo husababisha upate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Zaburi sura ya 1 ile mstari wa 2 tuambia kwamba mtu yule ambaye Bwana atamfanikisha asiyekwenda katika shauri la wakosaji, na huyo Bwana atamfanya kama vile mtu aliyekaa pembezoni mwa kijito cha maji hatanyauka, maana ataendelea.
Ametembea katika sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache mambo yote, tusitembee kwa akili zetu, lakini sheria ya Bwana inasemaje? Maana Mungu anatuambia kwamba neno lake ni mwanga na taa ya njia zetu. Ndio maana Daudi akamwambia Sulemani, kama unataka ufanikiwe, tembea katika sheria za Bwana, maana atakapotembea katika sheria za Bwana, Bwana atakuwa anamulikia apitapo, aendapo, hatua zake, hataweza kujikwaa, hataweza kuanguka. Kwa sababu gani? Ametembea katika sheria za Bwana na Bwana anamuongoza katika salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hataweza kutetereka. Ndivyo Bwana anataka watu wake tutembee katika sheria zake, tupate kuona Bwana akitufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanikiwe, yako mambo lazima ukubali kuyafanya. Lazima ukubali kuyafanya ili upate kuendelea mbele. Lakini watu ambao wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanafanya moyo mgumu kushika sheria za Bwana. Mambo ya sheria za Bwana, hautaweka vitu vyako, hautaongeza chochote. Bwana amesema hivi ni hivyo, hausiongeze wala usipunguze. Tenda katika sheria za Bwana ili uone Mungu akikuinua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili tuone Bwana akitufanikisha, ili tuone Bwana akifanya mambo makubwa, tuliona vitu ambavyo Bwana ukivitenda atakuinua. Na tukazungumzia bidii ambayo ukifanya bidii kufanya kazi ya Mungu utaona Bwana akikutendea. Ukifanya bidii kumtafuta Bwana utaona Bwana akikushindia. Hautakaa kubweteka, lakini utafanya bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona mtu mmoja ambaye tulisema ni mtoza ushuru. Yeye alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini katika ufupi wake aliposikia habari za Yesu, Yesu akipita aliona haiwezekani, acha mimi nimuone. Alishindwa kwa sababu makutano walikuwa ni watu wengi, na kwa sababu alikuwa ni mfupi wa kimo hawezi kumuona Yesu, na ndani ya moyo wake alitazamia kumuona Yesu na alitamani sana, akafanya bidii apate kumuona Yesu, kwa sababu ilikuwa ni kwamba lazima nimuone Yesu katika maisha yangu. Na wewe ukitaka kumuona Yesu katika maisha yako, fanya bidii kama Zakayo alipofanya bidii akamuona Yesu, akapanda juu ya mkuyu, hakuangalia ule mti kwamba ni mti ambao una miiba, ambao una nyoka, ambao unaniumiza, wala majani yake yanawasha, lakini alienda akijua kwamba hapa ninatafuta Yesu afanye kitu katika maisha yangu. Ndivyo watoto wa Mungu, asubuhi ya leo neno hili linashuka kwamba tukitaka kufanikiwa lazima tupate kufanya bidii. Bwana tuinue kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tufanye bidii katika maisha yetu, lakini unakuta mtu wa Mungu analazimisha kila kitu. Fanya ibadani, analazimishwa. Fanya hivi, analazimishwa. Ni mtu ambaye hana bidii. Mambo kama yale Bwana hapendezi na mtu wa namna ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bidii ni jambo kubwa katika maisha yetu ya Kristo.
Amina.
Kama Mkristo amefanikiwa, kama Mkristo ameendelea mbele, ni kwa sababu umefanya bidii kumtafuta Mungu, maana ni yeye kila kitu katika maisha yetu. Amesema kwamba ni jibu la kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuta mtu kwenye kesha yupo, kwenye maombi yupo, kwenye kusikia neno la Mungu yupo, muda wote yeye ni Mungu, anatafuta nguvu ya Mungu, anatafuta Bwana afanye kitu maishani mwake. Lakini hautakaa nyumbani wanakuuliza vipi, sasa tuko pamoja, hatuko pamoja, tafuta Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuta Mungu katika maisha yako, hakikisha unajiumiza. Na anakwambia katika neno la Mungu kwamba katika kitabu cha Luka anasema kwamba yule Zakayo alipokuwa akifika pale katika ule mti, Yesu alipokuwa akitembea, alifika katika ule mkuyu, alinyanyua macho juu, akamtazama aliyefanya bidii, akamtazama ambaye ameteseka ili amuone. Ni Zakayo, na Bwana akamwambia wokovu umeingia nyumbani mwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tufanye bidii wokovu ije katika biashara zetu. Tufanye bidii wokovu ije katika nyumba zetu. Tufanye bidii wokovu ije katika ndoa yako. Fanya bidii wokovu ije katika mambo yote ambayo unataka yafanikiwe katika maisha yako. Fanya bidii uone nguvu ya Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo bidii inatakiwa ili upate kuona Bwana akitenda mambo makubwa maishani mwetu. Tufanye bidii kubwa tuone nguvu ya Mungu. Tutasoma kitabu cha Marko sura ile ya 2 na mstari wa 3 hadi wa 5. Marko sura ya 2.
Nitasoma kitabu cha Marko mlango wa 2 mstari wa 3 hadi wa 5 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu atuambia kwamba kulikuwa na mtu ambaye amepooza, na katika makutano kulikuwa na watu wengi walishinda jinsi gani watampeleka ili apate kuombewa na Bwana apate uponyaji. Ndio maana wakafanya bidii na maarifa makubwa. Nitamka Jumaa nikamwambia bidii inafanya uwe na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafanya maarifa ili wapate kumuona Yesu, mgonjwa yule apate kupokea uponyaji. Ndipo wakaamua kwamba wapitishe juu ya dari akiwa na godoro lake, wamshushe mahali alipo ili Bwana apate kumpatia uponyaji. Ndivyo walivyofanya watu wenye bidii. Na Yesu alipowaona akamwambia mgonjwa yule kwamba imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena bidii ni kubwa, haikuwa na mama kumpandisha mgonjwa aliyepooza. Mtu akipooza mwili mzima kumnyanyua, hata kama una nguvu, lazima msaidiane kwa nguvu, sababu ni mtu ambaye viungo vyake havifanyi kazi tena, amepooza mwili mzima, anakuwa mzito. Lakini hakuangalia uzito, walitafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuangalia uzito wa ugonjwa, hawakuangalia ni ugumu gani, wakatoboa lile dari. Haijalishi lilikuwa na mbao, lilikuwa na namna gani, walifanya bidii wapate kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu tufanye bidii tupate kumwona Yesu. Fanya bidii kwa maombi, fanya bidii kuja nyumbani mwa Bwana upate kuona Mungu alikutendea. Mahali hapa ni mahali sahihi. Unapofanya bidii, Bwana atakuacha, atainua macho kama vile alivyomwangalia Zakayo alipofanya bidii kupanda juu ya mti, ndivyo Bwana atakuangalia na wewe. Alipomponya mgonjwa huyo aliyepooza, ndivyo Bwana atafanikisha maisha yako na kuzitendea kazi.
Simama mahali ulipo. Simama ulipo. Asante Yesu. Unisaidie Baba, unisaidie, unisaidie Baba, unisaidie, peke yangu sitaweza. Baba unisaidie, peke yangu sitaweza. Baba unisaidie, Yesu unisaidie. Ukiwa umefumba macho yako, tafakari neno la Mungu. Tafakari yale ambayo Bwana ametaka siku ya leo tuyapokee. Baba yangu Maarifa yako, umetupatia neno lako linaloleta uzima na kutuambia kwamba tuwe waaminifu, na kutuambia kwamba tuwe wenye bidii, na kutuambia kwamba Bwana tuwe watakatifu, na kutuambia kwamba Bwana tuwe watoaji. Neno lako ni kweli, na kama ni kweli tusaidie, utusaidie Jehova, ili adui asiendelee kutuharibu, ili adui asiendelee kutuiba, na neno lako lipate nafasi ndani yetu litutendee kazi katika jina la Yesu Kristo. Ile roho zozote za kuleta tafsiri mbaya ili neno lisiwe na mizizi ndani yetu lishindwe katika jina la Yesu. Saidia huyu baba, saidia huyu mama, saidia huyu mtumishi, akawa mwaminifu, akawa mwenye bidii, akawa mtakatifu, akawa jasiri. Yesu, ili Bwana baraka zako ziendelee kuonekana ndani ya maisha yetu. Mtumishi wako ambaye amelitoa hili neno, endelea kumtia mafuta ili Bwana aendelee kuwa mwaminifu na kutii sauti yako na kuwa jasiri, ili Bwana kila lolote ambalo Bwana unalomwambia apate kulisema kwa taifa lako. Asante Bwana Yesu, maana nami utatusaidia. Yule ambaye amesikia, ambaye yuko nje ya kanisa kwa muda huu, ambaye Bwana yuko nje ya nchi hii, ambaye yuko mahali popote, acha neno limsaidie, acha neno Bwana limtoe sehemu na kumpeleka sehemu nyingine ya juu, ili aishi baraka zako sasa, kama vile atakavyotembea katika kusudi lako.